Mimi nasikiza watu wanavyoongea naogopa. Yaani nasikiza watu wanavyoongea, naona kabisa sio walivyokuwa wanaongea miaka 3 nyuma, sio walivyokuwa wanaongea miaka 3 nyuma.
Mhm. Ndio.
Mtu anasema niko tayari kuuawa, kwani kufa ni nini?
Mm.
Niko tayari kwa chochote. Sasa huyu ni mtu mmoja.
Ndio.
Sasa tumemsikia, kuna watu wengi hawana nafasi hapa, wanajihesabu.
Mhm. Mm.
Hawa watu kuna siku watajikuta 10,000 barabarani, alafu hawakuitana, ila soul zao zilifanya ties na wakacommunicate.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Wakijikuta barabarani hao watu, kwa sababu hawataogopa bunduki, hakuna polisi anaweza akapiga risasi watu 100, 200, watu 50, alafu hiyo serikali ikabaki salama duniani.
Mm.
Haiwezekani. Sasa namuona kwa mfano leo, namuona leo huyu nani huyu kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam anafanya mbwembwe, anafanya hiyo paredi mbwembwe kwamba kesho tuko tayari kulinda da.
Haiwezekani. Ndio. Mhm.
Unafanya mbwembwe na askari 300 kwenye nchi yenye watu milioni 60.
Kweli.
Yani which message are you sending?
Mm.
Yani unawaambia nini watu kwamba yani wewe unafanya mbwembwe kuzuia watu wasije kwenye kesi ya kiongozi wao, na unajipanga kwamba unaonesha hizo nini hizo gia za kupigia watu, unafanya nini leo?
Mhm.
Watazungusha magari asubuhi, watazungusha magari ya moto.
Mhm.
I mean, actually wanafanya kitu cha kipuuzi kweli. Hivi vitu vinaonekana, hizi kitu zinakwenda, hii kitu tayari imeshafika mpaka State of Department, imeshafika mpaka huko, kila mahali vitu vinakwenda, kwa sababu kuna social media sasa.
Mm. Ndio.
Watu wanaendelea kujiuliza kwamba Tanzania, yani wangejua kwa mfano kitendo cha leo ile parade, hii nchi yetu ingekuwa ina trade kwenye stocks market, ama Dar es Salaam Stock Exchange ingekuwa ina trade kwenye stock market.
Mhm. Ndio.
Kitendo cha ile parade ya leo, ungeona shilingi inavyoporomoka, ungeona stock zinavyoporomoka.
Mm. Ndio.
Sasa they cannot see kwa sababu una watu wa shamba wako kwenye power, una watu wa shamba kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo economy, yani kwa kitendo cha leo, na watu wanasema tutaenda.
Mhm.
Sasa assume huyu mtu anafikiri yeye ataumiza watu kesho.
Mhm.
Huyu mtu yeye ni mfungwa mtarajiwa, hata ikiisha miaka 10 labda wafe ama miaka 20, haitakuwa wala hakuna mtu atapanga kulipiza kisasi, lakini kila uovu waliofanya uliohusisha maumivu ya mtu na umwagaji damu na utesaji, Mungu hatawaacha, watalipa.
Mhm. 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 Mhm.
Sirro atalipa, mkurugenzi wa usalama atalipa. Hata kama sasa hivi wanachotafuta ni kuua opposition ili wapate protection ya kisiasa, yaani kwamba CCM ikiendelea kutawala muda mrefu, maanake ni wao ni kwamba watakuwa na uhakika ya kwamba security yao itakuwa balanced mpaka wanazeeka.
Mhm. Ndio.
Kimsingi hao watu wanaweza wakaja wakawa wafungwa wakati wana miaka 80, wana miaka 90.
Mhm.
Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba haya mambo wanayofanya, kauli wanazozifanya, Sirro anatoka hadharani anavunja katiba kwamba suburini tutawakung'uta.
Mhm. Ndio.
I mean, hiyo sio statement.
Mm. Tena ni aibu.
Utasubiri mtu aibu, sio statement ya mkuu wa jeshi la polisi.
Mm. Mm.
Mkuu wa jeshi la polisi anatakiwa ajikite kwenye sheria na katiba inasemaje. Alafu angalie maandamano.
Mhm.
Amesema hapa wakili mmoja hapa amesema, nafikiri ni Madeleka, huzuii watu wenye nia njema kuja kwenye kesi.
Mhm.
Unachozuia hiyo intelijensia yenu imewambia kuna watu wanataka kuharibu. Hiyo intelijensia yenu sasa ndio mnaenda kuzuia hao watu wanataka kuharibu.
Mhm.
Kwani benki inapokuwa na walinzi Maria, ni kwa sababu benki kuna pesa.
Ndio. Mhm.
Sasa polisi huwa wanaenda kuchoma moto benki ili waizi wakija wasizikute pesa.
Mhm.
Polisi wanachokifanya wanaweka security benki ili waizi hata wasisogelee, ili waambiane bana, pale kuna kamera, pale kuna electric fence, pale kuna sefu ambayo ina shoti huwezi kugusa, na pale vile vioo vya matela risasi haipiti, na hapo nje kuna polisi watatu wana mashine gani.
Hamna. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.